Tunaridhika kwamba kwa kiwango kikubwa halmashauri hii sasa inatembea na inafanya kazi zake vizuri kwa ufanisi mkubwa sana. Licha ya uwepo wa changamoto za hapa na pale, lakini uhalisia ni kwamba kazi zinafanyika. Nichukue wasaa huu pia kumpongeza sana kwa dhati kabisa mkurugenzi wetu mtendaji na timu yake wa wakuu wa idara. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri, tuna imani kubwa sana na ninyi, lakini niwaombe tu msichoke na ukaja ukatimia ule msemo wa Kiswahili, mgema akisifiwa tembo hulitia maji. Kwa sababu kadri halmashauri inapofanya vizuri au serikali inapofanya vizuri, wananchi wanaridhika, na wananchi wakiridhika wanajenga imani ya chama kinachotawala pamoja na serikali yake. Kwa hivyo ili wananchi waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi ni matokeo ya kazi nzuri sana ambayo itafanywa na watendaji wa serikali, na kupitia hili ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona pia nimpongeze kwa dhati sana mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu na wakuu wake wa idara. Lakini vile haitokaa iwezekani unapoipongeza serikali ukaacha kumtaja kwa jina Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa sana anayoifanya kuiwezesha serikali kwenda mbele. Nje ya bajeti, halmashauri hii imepokea zaidi ya bilioni 9. Hii ni kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi ya kuiwezesha serikali katika maeneo yote ya utendaji kutekeleza miradi ya maendeleo kwa maslahi mapana ya Watanzania. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutumia jukwaa hili nimpongeze sana Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kazi kubwa anazozifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona meneja wa TANESCO alipokuja hapa katika kuthibitisha tu kazi kubwa inayofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan, ametueleza ujenzi wa mradi mkubwa sana wa umeme wa msongo wa kilovolts 132 kama sikosei, kutoka Bunda kuja Ukerewe, wenye thamani ya mabilioni ya shilingi zaidi ya bilioni 100. Haya ni mafanikio makubwa sana ndugu zangu viongozi. Lakini tumepokea fedha nyingi kwenye miradi kama nilivyosema. Sasa ni jukumu letu sisi, hasa waheshimiwa madiwani, twende kwa wananchi wetu tukawaeleze mafanikio haya makubwa kabisa ambayo yanafanywa na serikali yetu, ikiwemo halmashauri hii ya wilaya. Lakini nishauri vile vile kwenye eneo la utendaji, ndugu mwenyekiti, nadhani halmashauri inapaswa kuimarisha kitengo chake cha mawasiliano ya umma ili baadhi ya taarifa muhimu wananchi wazipate kama kwenye mitandao ya kijamii ambayo mimi pia ninayaona kwenye baadhi ya maeneo, lakini vile vile kutumia vyombo vingine vya habari ili wananchi waelewe serikali yao inafanya nini. Pamoja na kuwa jukumu hili ni letu sisi wanasiasa, na hasa wanasiasa wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sisi kazi yetu kwa kweli ni kujenga, ni kuwahudumia wananchi, lakini viko vyama vingine kazi yao ni kukosoa na ikiwezekana ni kubomoa. Kwa hivyo sisi hatuwezi kufanya kazi ya kubomoa, kazi yetu ni kujenga, na hiki tunachokijenga ndicho ambacho ninashauri halmashauri imarishe kitengo chake cha mawasiliano ili wananchi waweze kupata taarifa nyingi zaidi wakati wote wanapopitia utendaji wa halmashauri yetu na serikali kwa ujumla wake. Tukifanya kazi kwa uweledi, lakini kwa juhudi na maarifa, mimi naamini hizi huduma ambazo wananchi wa wilaya hii wanazitarajia watazipata bila shida yoyote, na Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuimarika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru, lakini nihitimishe kwa kusema kidumu Chama cha Mapinduzi.